Ebu please niambie kama mtu anaeza enda search na title deed, photocopy, map, mutation, alafu usikie amebadilisha maneno, 'cause I gave mine to someone. Hapana. Wakati mtu anaenda land search, kufanya land search, anahitaji the copies za title deed na ni pages 4, anahitaji KRA pin yako na anahitaji your ID card. Sasa hakuna, ukimpea hizo copies, hakuna chenye anaweza fanya kama hana the original title deed. For ili abadilishe anything anahitaji original title deed. So na pia kama hata wenye you fanya land grabbing pale, zile transfer documents wanga ziko zinaonekananga nani alisign those transfer document. Na title deed kwa registry, hizo form mbili zikikosekana, title deed huwa inakuwa nullified. Juu kuna shamba ambayo imegrabiwa, lakini documentation zikionekana, zile document ambazo za consent za land registration number 43 na transfer consent ya board haizionekani. Kama hazionekani na ume follow hiyo case, title deed huwa inakansoliwa. Juu inaulizwa title deed, ujue hiyo ni document kidogo kushinda zile ziko kama consent. Consent ni kubwa kushinda title deed. Ile land transfer document inaonyeshana that shamba imetoka kwa huyu ikaenda kwa huyu. Those are bigger documents than title deed. Alafu kama mtu amekuuliza KRA ama for copy ya ID card yako, this is the way you do it. Unachukua the document ikiwa hii, ukiwa hii, then unaicancel mara mbili. Hebu nionyeshe, unaicancel mara mbili. Sasa kama hii, si unaona hii ni document, hii ni document niko nayo, unaicancel mara mbili kutoka juu mpaka chini, juu mpaka chini. Umeona venye nimeicancel mara mbili? Ukicancel mara mbili unasema for land search only, land search only. Umenipata? So ukiandika hivyo hakuna mtu anaweza fanya anything na hiyo document again. So this is a document ya nimeandika for land search only. Alafu naweza andika, hata unaweza andika date. So ukitishwa KRA ama ID card, that's the way you cancel the documents. Ujue valuer ama physical planner wakati documentation zake zinahitajikana approve a scheme plan, huwa na submit practicing certificate yake, na hivi ndivyo huwa na cancel. Hata wakili kama surveyor mahali license yako inahitajika practicing certificate, unachukuanga unaiandika. Sasa kama ni project, let's say ni contractor amekuitisha document zako uende for a certain project, unaitishanga huyo contractor, hebu nipe hiyo project number, unaandika hapa for this project only. Umenipata? Sasa ukiandika hivyo, unaandikia kwa hizi line mbili zenye umecancel document yako, unaandika for this project number only. Hiyo document yako inaweza tumika tu ile project peke yake. Juu unakuta mahali kuna contractor anahitaji practice certificate yako, kuna the buyer. Sasa wafuasi, buyer anahitaji documentation zako na shamba unataka kuuza, utafanya nini? This is the way you do it. Unachukua document, una cancel kutoka juu mpaka chini, una cancel kutoka juu mpaka chini, alafu kando hizo line mbili unaandika for land search only. Kama umepea Njogu Surveyor, client anaitwa Njogu Surveyor, unaweza pia andika hapa for Njogu Surveyor to do land search only. Ukipeana those document hivyo, your KRA pin, your ID card na pia hizo photocopies za title deed, hakuna anything inaweza fanyika, usikuwe na wasiwasi.